Karibu ndugu msikilizaji katika kipindi kipendacho, kipindi cha dakika 30 za hatima yako, kipindi kinachokurushwa kutoka Dar es Salaam, Tanzania, na mimi ndugu Jackson Kaberwa. Ninakupenda sana na ninakutia moyo rafiki yangu, ili Mungu akuvushe ufike salama katika maisha yako. Asante sana kwa wote ambao wananitumia feedback au mirejesho yao kupitia namba za simu ya yale mambo tunajifunza. Tumekuwa na mfululizo mzuri mzuri tumeanza nao wiki iliyopita wenye ujumbe unaosema tatizo una ndoto za Yusufu. Kweli kabisa, tatizo una ndoto za Yusufu. Na hapa simaanishi hizi ndizo ulizonazo. Somo hili limekaa mkao wa mshangazo kidogo. Somo lenyewe lina kichwa kimekaa cha mshangao, tatizo una ndoto za Yusufu. Wiki iliyopita nilielezea malengo ya somo hili, lakini nikaenda nikataja kwa nini nimemtumia Yusufu. Nikasema ni kijana ambaye amepitia michakato yote na vipengele vya kutosha ambavyo tunaweza kujifunza tukajua kile tulichokibeba ndani. Nikaanza na maeneo machache ya kucheki ili ujue kuna kitu umebeba ndani. Sasa hivi tunaendelea kuibua hisia na utashi na hali fulani ya mchakato ndani ya moyo itayokusaidia unaposikia maneno haya kusikia ndani kuna kitu umebeba. Yamkini uliambiwa kwamba maisha yako ni ya kawaida sana, lakini utakaposikia somo hili kuna namna utasikia mzigo ndani. Nataka nikwambie, ukisikia mzigo ndani elewa una kitu umebeba. Swala la nini ufanye tutaona baadaye. Mungu ni mwaminifu sana. Kwanza ujue kuna kitu umebeba. Kwanza ujue kuna jambo umebeba. Kuna jambo kubwa umebeba la kimungu. Kuna jambo kubwa la kukuvusha wewe, kuwavusha watu wengine. Kuna jambo kubwa umebeba. Basi tuendelee na somo letu, dakika 30 za hatima yako hewani. Ni mimi Jackson Kaberwa, niko Dar es Salaam. Kuna kimvua mvua kidogo kinatiririka, na Mungu ni mwaminifu sana, anatusaidia. Ninaona uwepo wa Bwana, ninaona hekima za kimungu zikitiririka. Jumatano usiku saa 3:15 linarushwa somo hili, lakini tena linarushwa siku ya Ijumaa asubuhi saa 5:30. Na mimi ndugu Jackson Kaberwa ninakupenda sana na bariki watu wote wanaoendelea kujitoa. Kuna watu wanatuma fedha, mimi sijawahi kuomba fedha, mimi naona mnatuma kwenye simu. Mungu akubariki, akubariki sana. Nakupenda sana. Turudi hewani kabisa katika dakika hizi. Mungu ni mwaminifu, ameandaa kitu kizuri sana kwa ajili yako wewe ulioko kule Ngara, ulioko kule Bukoba, ulioko kule Muleba, Biharamulo, ulioko kule Sengerema, uliopo kule Kigoma, Kasulu, Kakonko, uliopo kule Bujumbura mpakani, uliopo kule Uganda mpakani, uliopo kule Kenya, unaonisikia kwa njia online, unaonisikia kwa njia online kule Uganda, unaonisikia kwa njia online kule South Africa, dhamana, Mungu akubariki. Unaonisikia kwa njia online kule Marekani, kule Ujerumani, oh, Mungu akubariki sana. Na nina mtu anaitwa yuko Ethiopia anaitwa Mohamed. Mohamed. Unaweza kushangaa hili jina. Huyu mtu amempokea Yesu na ni kiongozi mkubwa wa taasisi kubwa ya kituo cha huduma kwa mtoto Compassion, yuko kule Ethiopia, Compassion Ethiopia. Nakupenda sana, unanisikiliza. Anajua kidogo kidogo Kiswahili. Haleluya, haleluya. Rafiki yangu mzuri sana huyu Mohamed. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya watu wote wa nje ya nchi na ndani ya nchi mnaonisikiliza. Ni kweli kabisa, wewe ambaye uko nje ya kanda ya ziwa hauwezi kunisikia kwa masafa ya kawaida ya redio, ila unaweza ukanisikia kwa kutumia linki. Kwa hiyo nitumie ujumbe kwa namba zifuatazo: 062577 6671, 0625776671. Namba hii unaweza ukanitumia ujumbe ili nikutumie link uweze kusikiliza kama uko Dar es Salaam au uko mkoa wa Mbeya, uko kule Lindi, Naipanga Lindi, kule Ruvuma, mahali pote unaweza ukasikiliza vizuri kabisa, ukatumiwa linki ukaikiriki pale, then ukasikia redio inaendelea live kabisa kabisa. Mungu awabariki watu wa studio wanaoendelea na kufanya kazi yao ili tusikike vizuri, tuwafikie wengi. Kule Arusha kuna watu wananisikia dakika 30 za hatima yako. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameitumia redio hii kupata kibali. Sijawahi kusema kitu hiko, lakini naomba niseme kama Jackson Kaberwa niko Dar es Salaam, nimepata mialiko mingi. Nimepata mialiko mingi na masomo haya kuna wachungaji wamenipigia wanatamani nifundishe. Yaani namshukuru Mungu kwa kibali hiki. Niseme Asante kwa ajili ya watu wa studio. Mungu awabariki sana, na viongozi wote ambao wanarushwa kipindi hiki vizuri mbashara bila kukatika katika. Mungu awabariki sana. Asante. Turudi kwenye dakika 30 za hatima yako. Somo hewani, tunaendelea na somo tatizo una ndoto za Yusufu. Na nilianza kusema kabisa kuna maeneo ya kucheki wiki iliyopita kwamba maeneo ya kucheki ya kwanza, kama unapitia kuwa na kibali sana kwa kiongozi wako kupita wenzako wenye nafasi kama yako. Nisikilize, mna nafasi sawa, lakini unapitia kibali ya kikubwa sana kwa bosi wako kupita wengine, au kwa kiongozi wako, au kwa mtu aliye juu yako mwenye nafasi kubwa ya kiuongozi. Kama unapitia nafasi ya namna hiyo au hali ya namna hiyo, tambua ndani yako una kitu kikubwa. Watu wengi wakiona wamepitia hiyo hali wanaanza kubweteka, watu wanaanza kuona kwamba wanaanza kuwa na kitu kinaitwa dharau, wengine wanaanza kujiona wao ndo wenyewe. Nataka nikwambie, ukianza kuwa unapitia hali kama hiyo ya kibali ambacho hujakiomba, hujawahi kuomba kwa yule bosi wako, hujawahi kuwa na urafiki wa karibu sana, lakini kuna kibali fulani kwa kiongozi wako wa nchi, kuna kibali fulani kwa kiongozi wako wa serikali, kuna kibali kupita wengine, mna nafasi moja. Elewa una kitu ndani umekibeba. Haleluya, haleluya. Nikataja mifano. Yusufu alikuwa ni mmojawapo wa watu kama hawa. Alipitia kuwa na kibali kikubwa kwa baba yake. Biblia inasema baba yake akampenda sana kwa sababu alikuwa ni kijana wake wa uzeheni, na alikuwa akimletea taarifa mbaya za ndugu zake wanavyofanya maasi huko. Lakini ndugu zake 11 waliobaki, Biblia inasema walianza kumchukia. Nikataja eneo lingine la kutazama kama umebeba kitu kikubwa, kama unapitia chuki, kuna chuki kubwa zinakuja kwako. Kama kuna sababu ya chuki au pasipo na sababu, kuna watu wanakuchukia tu. Elewa kuna kitu umebeba. Nilitaja mfano mmoja. Kuna kipindi fulani nilikuwa nimepanga nyumba ya kwamba ile nyumba nilipanga kwa miezi 6, lakini nikaondoka kwa miezi 2, na yule mwenye nyumba akanirudishia fedha yangu. Ni yule alikuwa ni mama mmoja ambaye anakaa nje kila wakati. Mimi nilikuwa nikitoka kazini, nikiingia ndani najifungia ndani wakati naanza maisha. Nikawa nikifanya maombi silent prayer. Sikuwa na maombi ya kelele, sikuwa na maombi ya kupiga fujo zote, kuwasha redio, kupiga kelele. Nilikuwa nikifanya maombi ya kimya kimya. Kumbe bwana yule mama alikuwa na mambo yake. Nilikuwa nikitoka kule nje namsalimia anijibu. Siku moja akaniita, akaniambia, mwanangu, nashangaa mimi huwa nakuchukia bila sababu. Na mtu yeyote ambaye namchukia bila sababu huwa kuna kitu. Kuna kitu. Nikasema yes, kuna kitu. Na sijajua ni kitu gani, labda uniambie. Akasema hapana, mimi ningeomba tu uhame nyumba hii. Nikasema kwa nini? Baadaye nilikuja kuelewa, rafiki yangu mmoja akaniambia kwamba aise, huyu mama ana jambo lake ndani ya nyumba, kwa hiyo kuna mambo ulikuwa unavunja, ilikuwa ukiingia ndani mambo hayakai vizuri, kwa hiyo akaanza kunichukia. Kwa hiyo nikagundua aise, kumbe nina kitu ndani yangu, kumbe nikienda siendi kufanya bure, naomba kuna vitu vinatokea. Haleluya, haleluya. Sasa naomba nikukumbushe mambo haya kwa wale ambao kuwepo. Nataka nikuendelezeshe jambo hili. Leo tunajifunza vitu vingine vya muhimu vya kucheki. Na tulicheki hayo maeneo tukaona jinsi gani ambavyo chuki zilizaliwa, lakini pia hata Yusufu kwa yule aliyempenda sana ambaye anaitwa Yakobo baba yake, bado aliwahi kumkemea alipoota ndoto. Alipoota ndoto mara ya kwanza ndugu zake walimchukia. Alipoota ndoto mara ya pili, hii ilikuwa ni funga kazi. Yakobo baba yake akasema hapana jambo hili. Mstari wa 10 Biblia inasema 37 Mwanzo 10, Biblia inasema Yusufu alipoota ndoto kwamba ameona mwezi na nyota vinamuinamia, akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea. Ndipo nilipoishia. Baba yake ambaye ndiyo anampenda sana, baba yake ambaye ameachilia kibali, ambaye ni baba mpendwa, ambaye anamsikiliza kila wakati, bado akamkemea. Nisikilize, nikaishia hapo. Nikasema sasa yule mtu ambaye Yusufu anamtegemea kwamba kama watoto ndugu zake wamemchukia Yusufu, sasa naenda kwa baba kumwambia ndoto, yamkini akanitafsiria, yamkini akanielezea. Sikiliza alichokifanya. Alisema hivi, baba akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Nisikilize, baba akashtuka. Ndoto hii inamwacha oi. Ndoto hii ni kubwa sana. Mtoto wa kawaida huyu nayemnunulia kanzu, mtoto wa kawaida huyu ambaye hata akitembea miguu haiko sawa, mtoto wa kawaida huyu ambaye anaendesha baiskeli, mtoto huyu wa kawaida ambaye ninamtuma shambani kwenda kuchunga kondoo wale wadogo Kuchunga kondoo, kuleta majani ya ng'ombe, mtoto wa kawaida sana. Sikiliza, baba naye ameshtuka, badala ya kukumbatia anamkemea. Neno kukemea ni kama kuhakikisha jambo hili lisirudiwe tena. Unaona, baada ya kukemea Yusufu hakuota tena ndoto, ikawa imeishia hapo. Lakini baba, Biblia inasema akayahifadhi maneno yale, akachukua notebook yake akaandika ile ndoto ili iwe kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikusikilizishe, kama umepitia vitu vya namna hii, hata wazazi wako au ndugu yako, hata mpendwa wako asikuelewe, elewa kuna kitu umekibeba. Saa zingine ni ngumu kwa sababu ya kukosa tafsiri, inatokea chuki. Lakini kama una ndoto kubwa, lazima chuki huwa zinaibuka. Kuna watu wanaibua chuki si kwa sababu ya hali ulionayo, kwa sababu ya ile ndoto ulioibeba, kwa sababu ya ule mzigo mkubwa uliobeba, kitu kikubwa cha kimungu, kitu kikubwa cha serikali. Baadaye utakuja kuwavusha wananchi, utakuja kuwapeleka miaka 5 ijayo, utakuja kuwapeleka miaka 3 ijayo. Ni kwa sababu ya ulichokibeba. Ndoto imeanza kutenganisha urafiki wa baba na mwanaye. Unaona kabisa mahusiano yanakatika kwa sababu ya kitu ulichokibeba. Jambo la kwanza nisema cheki kama umepata kibali. Yusufu alipata kibali. Baadaye hapo hapo kwenye familia Yusufu mahusiano kidogo yanapungua baada ya baba kukemea ndoto hizi za Yusufu. Kila saa anaota ndoto, ni kwa sababu ya kile Yusufu amebeba. Naomba uendelee kucheki katika maisha ulionayo. Kama unapitia maisha ya namna hii ya vipengele hivi nilivyosema, uelewe kabisa ni muhimu kujua kumbe unayoyapitia ni kwa sababu ya kile ulichokibeba. Angalia kama unapitia hali ya kutengenezewa visa au mikasa ya kiroho. Haya, jambo lingine la tatu la kucheki, maeneo ya kuangalia. Wewe unapoishi kila siku, unapoenda kazini, unapoenda kwenye biashara, pale sokoni, mahali, hebu angalia wenzako kama wanakutengenezea visa ambavyo havina sababu, vingine havina miguu, havina mikono, visa pale ofisini kwako, pale bungeni, pale kwenye serikali, ofisi ya serikali, pale wizarani. Inawezekana unakaa katika nafasi fulani, lakini unatengenezewa visa na bosi wako tu mwenyewe anakutengenezea visa. Oh, anakutengenezea visa. Kuna mwingine dada akaniambia, yani yule baba anatamani kulala na mimi. Nisikilize, anatamani kulala na mimi pale ofisini kwangu, na ananiambia asipolala na mimi atanifukuza kazi. Hicho ni kisa umetengenezewa. Tambua dada yangu, una kitu umebeba kikubwa kinawindwa. Sio kwamba anatamani tu kulala na wewe, yule ni agent ametumwa tu kwa ajili ya kupooza kile kitu, ili akikipooza utakuwa huna nguvu wala uwezo wa kusema chochote. Nisikilize vizuri. Kwa kama unapitia hali ya kutengenezewa visa vya kiroho na mikasa ya kiroho, nimeita mikasa ya kiroho kwa sababu ni mambo yanatengenezwa, hayana miguu, hayana mikono, yanaumbiwa umbiwa tu. Yani ghafla fulani alikuwepo, ndio maana pesa zilipotea. Fulani alikuwepo, ndio maana tumepata sala fulani. Fulani akiwepo kwenye kwaya, hapana, mimi wasimpendi bila sababu, simpendi kwenye kwaya, simpendi kwenye maombi, akisimama fulani I say. Yani ni kwa sababu tu ya nafasi, wanahisi kama unaweza ukachukua nafasi labda za kwao. Yani kama kuna vitu ambavyo unasikia vinatengenezwa tengenezwa havina miguu wala mikono, ni kwa sababu ya ulichokibeba. Zile figisu unazotengenezewa ni kwa sababu ya ulichokibeba. Acha kuendelea kuwatazama, anza kutulia, anza kuomba, kuombea kile ulichokibeba ni kikubwa, Mungu akuvushe ili kiweze kuzaa salama, kuzaa salama. Yusufu kama asingalikuwa makini, haya maisha anayoendelea nayo yako hatarini, kwa sababu anaanza kutaja alichokibeba, anaanza kuambia ndugu zake wanamchukia, na bado wanaendelea kumchukia, na waambia alichokibeba, wanaanza kumtengenezea afigisu. Wanaweza wakakuua ukaishia kufa, ndoto yako ikaishia pale kaburini. Nataka nikwambie, ndoto inahitajika zitimie, ndoto zitimie. Haleluya, haleluya. Anza kucheki hayo maeneo. Sasa nisikilize, kwa nini nasema hivyo? Figisu au visa vya kiroho vinaweza vikaandaliwa tu kwa ajili ya kukupotezea ndoto zako. Hebu tuone ile Mwanzo 37:18 mpaka ile 22 kwa haraka tusome ili tuingie kwenye maombi. Hebu tusome. Wakamuona toka mbali Yusufu. Yusufu akawa ametumwa na baba yake Yakobo kwamba kaangalie kule Dothani, kule Shekemu kuchunga mifugo kama watu wako wako salama. Yusufu akaenda kule Shekemu Alipofika Shekemu, Biblia inasema akamkuta mtu mmoja anazunguka zunguka, akamuuliza, ina maana hawa ndugu zangu wako wapi? Kumbe yule mtu nahisi walimwacha kama pale sehemu ya kumtega tu, walikuwa wamemwandalia kisa kimoja cha kiroho. Na anasema ni cha kiroho, nitakwambia kwa nini baadaye. Akamwambia bwana huyu, hawa watu wamekimbilia Dothani kwenda kwenye mifugo. Sasa ukiangalia Dothani hamna sehemu ya kuchunga ng'ombe, ya kuchunga kondoo wala mifugo, lakini wamechukua mifugo wameipeleka Dothani ambapo hakuna nini, hakuna majani mazuri. Wakaenda Dothani. Yusufu akawafuata Dothani kwenda kuwaletea habari, baba anawasalimia. Amefika, anakaribia kufika, ndugu zake wakamwona kwa mbali. Mstari wa 19 Biblia wakasema, mtazame bwana ndoto anakuja, tufanye nini sasa? Wakakaa kikao cha haraka haraka kwa sababu anakuja bwana ndoto. Nimekuambia cheki kama unapitia kutengenezewa visa visivyo na miguu wala mikono, visa vya kiroho mahali popote, elewa kabisa una kitu cha kimungu umebeba, umebeba, umebeba. Karabashandara wakoli. Kama unaomba sana, unalia sana, kuna wakati unaweza ukafanyiwa ukahisi umemtenda Mungu dhambi. Hapana, kuna kitu cha kimungu umebeba. Naona mtu ambaye naongea maneno haya analia, analia akiwa ameshika simu yake ananisikiliza. Sikia, Mungu amewekeza kitu kikubwa, ni wakati wa wewe kukiinua na kukifanya kionekane. Na Mungu atakifanya kionekane. Kama Mungu amekiweka, lazima kitatimia tu. Kama Mungu hajakiweka, hakitatimia. Mungu ameweka huo mzigo ndani yako dada. Mungu ameweka mzigo huo ndani yako baba, mama, rafiki yangu. Nataka unisikilize vizuri na nakuombea kwa jina la Yesu, Bwana afumue kile ulicho nacho. Kama kuna visa vinatengenezwa, Bwana akuepushe na visa hivyo. Bwana akuvushe na visa hivyo kwa jina la Yesu. Hebu tuone mstari wa 19. Wakasemezana, kikawepo kikao, kikafanywa kikao. Ndugu zake wakaanza kufanya kikao kabla hajafika huyu kijana bwana ndoto, wanamuona kwa mbali. Sasa angalia plani zikaanza. Haya, twende tukamuue. Plani ya kwanza ikatengenezwa, tukamuue. Hii ni plani number 1. Mpango, shauri namba 1 likatengenezwa, twende tukamuue. Mstari wa 19. Sasa tunamfanyaje mtu huyu ili kukomesha ndoto zake? Tunafanyaje? Twende tukamuue. Alafu tukishamuua tuchukue vazi lake tulipake damu ya mbuzi na tumwambie baba kwamba mnyama mkali alimlalua. Hiyo ni plani namba 1. Plani namba 2, kuna ndugu mmoja ambaye yuko katikati yao, anaitwa Rubeni. Huyu ndugu alikuwa rafiki sana na Yusufu. Moyo wake ukasita, tunaenda kumuua, twende, anaongea pamoja, twende tukamuue, lakini moyo unasema inakuwaje ni muue rafiki yangu, ndugu yangu, rafiki yangu. Rubeni akasema tusimuue, tumtupe tu kwenye shimo. Plani namba 2, akatokeza kijana mmoja Reuben mdogo sana, akasema hapana kaka zangu, tusimuue bwana. Kwa nini kumwaga damu bwana? Tusimuue. Sikiliza. Kwa hiyo Mungu ameibua mtu katikati ya maadui waliotengeneza visa. Katika jina la Yesu nakuombea, Mungu aibue mtu katikati ya maadui zako ambaye atafupisha na kuharibu au huo mpango wa giza ambao adui ameuandaa kuondoa kabisa, wa kukuondoa katika maisha yako katika jina la Yesu. Sikiliza, plani namba 3, hawa wakubwa wakashtuka. Huyu dogo kwa nini anasema tusimue, tumtupe kwenye shimo ili sasa baadaye watu waje wamtoe kwenye shimo wamuokoe? Hapana. Yuda akawa na plani. Huyu ni kijana mkubwa, akasema hapana, tusimuue. Naye akawa na plani nyingine, akasema tukimuua tutamwaga damu isiyo na hatia. Sasa kwa nini? Huyu Yuda alikuwa mwanauchumi, akasema sasa tutengeneze faida. Mimi na mchongo hapa, mimi na mpango hapa. Mpango wetu ni kwamba tumuuze kwa watu, kwa watoto wa mama mdogo, tumuuze kwa marafiki zetu, ndugu zetu wale Ishmaeli. Mnamjua Ishmaeli alikuwa ni mtoto wa Isaka wa mama wa kambo Ajiri, nadhani unakumbuka. Sasa Waishmaeli walikuwa wakipita pale, akasema mimi nina mpango, tumuuze kwa Waishmaeli, na mnajua Waishmaeli ni watoto wa mama mdogo. Akasema tuuze kwa watoto wa mama mdogo kule Waishmaeli kwa senti tu 20 ili tupate faida, kwa sababu kama tutamuua tutapata faida, kile kila mtu aondoke na senti yake hapa. Wakaona ule mchongo ndio umetimia, na huo ndio ukawa ni sehemu ya kumwokoa kidogo Yusufu, kidogo auawe kweli, lakini Mungu aliinua watu hawa. Mchongo wa kwanza wa Rubeni ulishindikana, lakini mchongo mzuri wa Yuda ukapata kukaa. Hii plani ya tatu ya Yuda ikakaa vizuri, ikaonekana ina mashiko, kwa sababu Yuda alikuwa mwanauchumi. Akasema hapana, tutengeneze shekeli, Tengeneze pesa. Wakamuuza kwa senti 30. Biblia inasema wakasema tuone atapata wapi kukome, hizi ndoto zake zitakamilika wapi, tutazikomesha. Na lengo lilikuwa ni kuzikomesha. Mimi najifunza vitu vingi sana. Kisa hiki cha huyu ndugu kutupwa kwenye shimo na kisa cha huyu ndugu kukamatwa na kuuzwa kwa bei ndogo ya senti 30. Hichi kisa kinaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo Wamidiani madalali hao Waishmaeli wakaenda wakamnunua huyu mtu ili kwenda kumpiga bei kule. Hawa Waishmaeli au Wamidiani walikuwa ni madalali, wananunua watu wanaenda kuwapiga bei. Dalali anajua kitu ni 20,000, anauza 22,000 apate cha juu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Nafikiri unaendelea kujua umebeba kitu gani ndani yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa Mungu ni mwaminifu sana na kusaidia tunapoendelea kujifunza somo hili. Leo tutaona vipengele angalau viwili kidogo, niende haraka haraka ili tusichelewe. Haleluya. Sasa unaona mstari ule wa kisa cha kuuzwa kwa vipande 20, mstari wa 27 Biblia inasema hivi: Yuda akamwambia ndugu zake, kwa faa nini kumuua ndugu yetu na kuichukua damu hii? Kwa nini tumpige bei? Wakampiga bei. Tayari jambo la Yuda likapata kibali kwa Yuda. Kwa hiyo wakamkamata yule dogo Yusufu, wakampiga bei. Sasa sikiliza, wakarudi kwa Ibrahimu wakamwonyesha ile nguo imejaa damu. Ibrahimu akapiga kelele, akalalua mavazi yake. Biblia inasema akaanza kuomboleza. Na hao watoto nao wakaungana naye kuomboleza, na mabinti wengine wakaungana na baba yao kuomboleza. Nisikilize, wanaomboleza kwa kifo cha Yusufu, wakati Yusufu wanamjua hajafa bado. Haleluya. Ni kweli walifanikiwa kumuuza. Naomba utafakari mambo haya. Ni kweli walifanikiwa kumuuza kwa senti 20, lakini si kweli waliuza ndoto zake. Nisikilize, hata kama kuna watu wana mpango wa kukupoteza, si kweli watapoteza ndoto yako. Karabashandarabakori. Ni kweli walimpeleka kwa baba yao, walimpelekea baba yao taarifa mbaya ya kifo, lakini si kweli waliua ndoto zake. Naomba uelewe vipengele viwili. Ni kweli walifanikiwa kumuuza kwa senti 20, lakini si kweli waliuza ndoto zake kwa senti 20. Ni kweli walimpelekea baba yao taarifa mbaya za kifo, lakini si kweli waliua ndoto zake. Ni kweli wanaomba pamoja na baba yao, wanamlilia Yusufu aliyefariki. Si kweli alikuwa amekufa. Haleluya. Mioyo yao inawahukumu. Kwa natamani nikuombee. Omba juu ya kutambua halisi ndoto uliyoibeba juu ya maisha yako. Mungu akupe kutambua ndoto uliyobeba maishani mwako na kuitafsiri. Mungu akupe kutambua nini ufanye unapopitia majaribu na changamoto za visa kama hivi. Mimi niwahi kupitia, ndio maana Bwana anatufundisha kwa kutumia ujuzi kabisa. Omba juu ya ndoto kubwa uliyoibeba ndani yako, ndio inasababisha unapitia visa vya namna hii. Unauzwa, unaona kabisa unauzwa, yani unaona kabisa hawa ndugu, unaona kabisa wanakuuza. Unapitia mazingira kama hayo, ofisini unapotezewa. Haleluya, unauzwa. Sasa nisikilize. Biblia inasema yapo madhara yaliyowatokea watoto, na madhara ya kwanza Yuda, katika kitabu cha Mwanzo 38 kinaelezea madhara ya yule Yuda alivyopigwa, na anapewa kama sampo. Yuda alizaa watoto wa kiume na wa kike. Wa kiume wote walioenda kuzaa walipooa walikufa mmoja baada ya mwingine, na wa mwisho waliobaki Yuda alimwambia alale na wanawake wengine ambao waume zao wamekufa ili watengeneze angalau uzao, watunze uzao. Bado huyo kijana akafanya kitu cha ajabu, akalala nao, akawa anamwaga nje, lakini Biblia inasema naye akafa. Yuda akabaki na wakwe bila wajukuu. Unaona madhara ni mengi sana. Bado mmoja anaitwa Tamari ambaye ni mkwe, akalala na Yuda bila kujua, akajifunika vazi akalala na Yuda ili Yuda apate mtoto. Hiyo ni laana. Unaona Yuda anatembea katika laana. Haleluya, haleluya. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya maombi ya Yakobo, analia kwa ajili ya Yusufu. Lakini pia kile kilichofanyika pale cha kumuuza Yuda, ule mchongo wako ulioutoa pesa wa senti 20 unakulia, mbingu zinalia kwa ajili yako. Sasa nisikilize, Misri akauzwa, Yusufu akauzwa Misri. Alichokibeba Misri ni cha ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 39 unaona maisha ya Yusufu akiwa ameuzwa Misri kama mtumwa. Biblia inasema Yusufu akastawi sana, ile 39 mstari wa kwanza, akaanza kustawi pamoja na utumwa wake.
Sasa naomba tuone faida ya alichokibeba Yusufu kule Misri, haraka haraka ili uweze kuelewa. Jambo la kwanza, jambo ulilolibeba ndio linakupa kibali au ndio linakunyima kibali. Kwa kifupi, ulichokibeba ndio kinazalisha nguvu itendayo kazi ndani yako. Paulo anathibitisha maneno haya niliyosema katika Waefeso 3:20, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au kuliko yote tuyawazayo, kulingana na kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Haleluya. Unaona kabisa hapa Yusufu kapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia vizuri ule mstari wa kwanza na wa pili, akauzwa kwa baba mmoja ambaye alikuwa ni kiongozi mkubwa kabisa, mkubwa kabisa katika nchi ya Misri. Alikuwa ni msaidizi wa Farao, akida mmoja, alikuwa ni mkuu wa majeshi, anaitwa Potifa. Bwana Yesu asifiwe. Alipomuuza Yusufu, Yusufu akapata kibali. Huyu mkuu wa majeshi alikuwa ana biashara zake, akamweka mtumwa. Nakwambia badala ya vitu vinavyozalishwa 100 vinazaliwa 200. Baba huyu Potifa akashangaa, mbona huyu mtumwa tangu nimlete, mbona nashangaa biashara zinakuwa, mbona nashangaa ninauza mara 100. Yaani katika mahesabu na vitabu vyangu pesa zinaongezeka. Kuna nini kimekuja hapa? Katika kucheki akasema Potifa akacheki akasema hapana, huyu Yusufu tangu nimlete hapa ninaona mahesabu yangu yameongezeka mpaka sasa hivi, ana kitu amebeba. Nisikilize, Potifa kasikia, ukiangalia Mwanzo 39, akaona tangu nimlete mtumwa huyu, mbona ana kitu cha kimungu ndani yake amebeba. Sikiliza, akapewa nafasi ya kuwa overall project coordinator PC, akawa kiongozi wa miradi. Biblia inasema Potifa akampa mamlaka kwenye mambo yake yote, tofauti na mke wake, asimamie miradi yote. Kwa kumbe ulichokibeba ndio kinakupa nafasi mpya. Sasa nisikilize, ulichokibeba ndio kinakupa nafasi mpya. Haijalishi kuna nafasi umepoteza huko nyuma, ulichokibeba kiombee kikupe nafasi mpya. Unaweza ukakitamkia kikupe nafasi mpya. Umebeba kitu ndani. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 2, Biblia inasema Mungu alipomuumba mwanadamu akampulizia pumzi hai, akawa nafsi hai. Pumzi ikaingia ndani yake. Kwa hiyo kuna kitu kiliingia ndani ya mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa kuna kitu cha kimungu ambacho lazima cha kuchanua, lazima uwe nacho. Haijalishi umezaliwa mazingira gani, ulichokibeba kinakupa nafasi ya pili, nafasi mpya. Kwa kuanzia leo Yusufu ni overall project coordinator, ni PC wa miradi yote ya Potifa, anasimamia miradi, projects, miradi. Overall project coordinator anasimamia. Zikaandikwa kumbukumbu katika vitabu vya Potifa. Yusufu ndiye anatia sahihi. Sasa hivi Yusufu anatia sahihi. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, hata kama huko nyuma ulikosa fursa, Bwana anakupa nafasi mpya, anakupa nafasi mpya. Utatia sahihi vitabu mbalimbali vya kifedha. Karabashandarabakoli. Kuna nafasi mpya unapewa ya kazi, kuna nafasi mpya unapewa ya huduma. Haijalishi mwanzoni ulikosa, ulichokibeba kinakupa nafasi mpya kwa jina la Yesu. Jambo lingine ya ulichokibeba, ulichokibeba ndio kinavutia watu kuwa na wewe wa aina zote, kinawavutia wazuri na wabaya. Kwa haraka haraka, Yusufu alipofika pale utumwani kwa Potifa, ghafla Potifa alielewa kwamba kuna vitu vimeanza kukua, kuna mazao yanaonekana, kuna miradi inakomaa inakuwa. Akasikia kuvutiwa na yeye. Sikiliza, akaja mtu mzuri Potifa akampa nafasi ya juu. Lakini mke wa Potifa, Biblia inasema akawa anatamani alale naye. Huyu amelenga kuharibu kitu cha kimungu cha Yusufu. Nataka uelewe, ulichokibeba kinavutia watu wazuri na wabaya. Ulichokibeba. Hebu anza kucheki. Mara nyingi kuna dada mmoja ananiambia, yani kila saa nikipita wadada wananifuatilia, wakaka wananifuatilia, wanataka walale na mimi. Nikiwaambia unioe basi anakataa, ila anatamani tu angalau mara moja tu. Nisikilize, kinachowinda sio uzuri wako, kinawinda ulichokibeba. Karabashanda. Hata kama ni wewe kaka, kuna mtu amekupa fursa kubwa kubwa sana, lakini pia anakuambia ukifanya hivi tutaweza kufanikiwa. Anakupa mchongo wa kuharibu kile ulichokibeba. Ukirarushwa namna hii itakuwa siri ya mimi na wewe.
Hakuna siri ya watu wawili. Karabashanda. Naomba niishie hapo haraka haraka, alafu tutaangalia ulichokibeba kinafanya nini wiki ijayo. Huu ni mfululizo mzuri, usikose kabisa. Nataka nikuombee. Ulichokibeba kinakupa fursa mpya. Ulichokibeba kinakupa kibali au kinakukosesha kibali. Ulichokibeba kinaweza kuwavutia watu wazuri na wabaya. Maombi yangu Bwana alete watu sahihi kwako kwa jina la Yesu. Atakuvusha destiny helpers, wale watakuvusha katika safari ya hatima yako kwa jina la Yesu. Shika simu yako niombe na wewe. Yamkini umepitia changamoto sana, leo ninaomba kile ulichokibeba kinakupa watu sahihi wazuri, kinavutia watu sahihi kama kilivyomvutia Potifa. Haleluya. Lando robosaka, shika simu yako, shika redio yako. Baba, ninatamka kwa jina la Yesu, alichokibeba unakiona ndani. Haijalishi wanakuja watu mbalimbali, naomba uwape watu sahihi, mpe watu sahihi mtu huyu kwa jina la Yesu. Naenda kinyume na kila roho zinazoshikilia maisha yake. Alichokibeba kimpe nafasi mpya, kimpe watu wazuri kwa jina la Yesu. Ninaomba nikiamini, amin. Sasa nataka nikuombee wewe ambaye hujampokea Yesu. Sema, ee Yesu, mimi ni mwenye dhambi, namkataa shetani na mambo yake yote, namkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Ukirudia maombi hayo utakuwa umempokea Yesu. Kuanzia leo tafuta kanisa linalomwabudu Mungu katika roho na kweli, na utavuka salama. Kama umenisikia vizuri, unatamani tuendelee na maombi, tuma ujumbe katika namba zifuatazo: 06 25 77 66 71, 06 25 77 66 71. Lakini pia nifuatie katika mitandao ya kijamii YouTube, Facebook, Twitter kwa jina la Jackson Kaberwa. Like na subscribe video zangu ambazo nimezurusha za masomo yote. Mungu atakuvusha. Tukutane tena kipindi kijacho tena. Nataka tuangalie tena ulichokibeba kinafanya nini. Leo tumeangalia vitu kama vitatu na tutaendelea kwa vipo vitu vingi. Tutaanza kuangalia kimoja kimoja. Mungu ni mwaminifu, usikose, mkaribishe na mwingine katika jina la Yesu. Ninakuombea. Ni mimi Jackson Kaberwa, nakupenda sana. Amina.